Hello, Mr. Right Season 6.
Twende. Mr. Right. Mr. Haya sasa. Twende. We. Hey. Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hapo Mr. Right. Twende tu. Twende steps. Twende steps.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey. Hey. Twende hapo.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. Mr. Right, jiachie, unaniangusha.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu
Sio nini?
Eh?
naona.
Kwani mbona naona hotpot kuna wagonjwa?
Umesemaje?
Hebu nikae nitulie.
Kanaambia sio time yake kucheza.
Awe.
Nani kakwambia hapa kuna time yako ya kucheza?
Haria, we Haria.
Eh?
Hiyo hotpot hii handbag.
Hii jamani, naombeni.
Kia kwambie mimi siwezi huyu.
Eti, bro, viatu vyako ni brand gani?
Viatu?
Viatu vyako hivyo ni brand gani?
ALB.
Hii Nike.
Nike.
Nike lakini sijaelewa wenyewe.
Lakini eh?
Lakini sijui hata nikueleze vipi, lakini Nike.
Najua kueleze vipi ila ni Nike.
Wewe mwenyewe ulivyonunua ulijua ni Nike. Lakini ulivyokivaa ukata hujui imekuwaje tena.
Nilipokuja kuvaa sana kuja kustuka naona hizi alama alama mara hey hello sielewi.
Asante sana, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right bro.
Asante bro.
Okay, unavotengeneza nywele zako kwa staili hiyo, kuna maisha yako haikusumbui kuwa na rasta?
Hainisumbui. Hainisumbui.
Hakuna sehemu ambako unapata vikwazo kwa sababu ya staili yako ya nywele?
Zipo maeneo mengi mengi kidogo.
Na haujafikiria kwamba kama ni sehemu ya vikwazo basi ngoja tu niwe kawaida kama Gara B au Makumbuka uchonge nywele zako vizuri?
Hapana brother, nilijaribu lakini sasa nakuwa nashindwa.
Kwa hiyo unakaa kabisa kama unavyosikia kiu ya maji, unahitaji nywele zako ziwepo hapo.
Yaani kama unasikia kiu ya maji alafu usiku lazima uamke.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Na unazingatia kwenye matunzo. Maana usio mnategemea sabuni ya unga, zinasipotega na sabuni za unga hizo.
Nazingatia.
Yalla.
Hapana, nazingatia.
Tunazingatia mambo yale yenyewe yanatakiwa, mashampu nini manini au vipi eh?
Yeah. Shampoo kuosha kwa wiki mara mbili.
Na unaosha mara ngapi kwa wiki?
Kwa wiki mara mbili.
Haitoshi. Haitoshi.
Mara mbili itoshe?
Mara mbili inatosha,
Mara
Kwa mwanaume inatosha.
inategemea.
umeona wingi wa hizo nywele zake?
Ile si nini zile nywele zake mwenyewe unasema si natural si nini, ndio zenyewe zile.
Kwa mwanaume inatosha. Dread.
Nywele zenyewe hizi sija zenyewe sijaweka chochote.
Zenyewe hujabondi.
Yeah.
Umeona zilivyo nyingi vile? Haya basi sawa Mr. Right, haina shida.
Mr. Right, naomba usogee kwenye carpet jekundu. Zulia jekundu liko mbele yako hapo. Hapo hapo umefika fresh kabisa. Ehe, naomba ugeukie warembo sasa. Yupo Happy hapa na kule yupo Winnie. Ukiangalia kuna mmoja katikati amepungua pale anaitwa Pamela. Naomba zima taa ya Pamela hapo.
Huyo hayupo.
Yes, Pamela amekwisha chukuliwa. Bro, mimi nakutakia kila la heri. Uende upate wa kwako. Sawa eh?
Sawa.
Lakini ni yupi kwa sasa unamwangalia unahisi unaweza ukaondoka naye hapa?
Katika hao 11 ambao wamebaki, sivyo?
Yes, usimtaje. Muangalie. Au umekwisha muona?
Muda sana.
Bro kaja naye kamweka kwenye kikapu hicho. Nenda kamwambia Alia, mnongoneze Alia. Kamnongoneze Alia. Mnongoneze Alia huyu hapo.
Unjui?
Alafu Gara B na tege huyu.
Atege?
Ya matege unajua anakuwaga hatari.
Batazari.
Batazari. Mwamba huyu hapa. Hacheche, hacheche.
Atakuwa anacheza mpira huyu.
Anakuja.
Kidogo kidogo, sio sana.
Unacheza kidogo sio sana. Okay, unacheza basket.
Hapana, football.
Njoo chukue. Unacheza basket?
Amna football.
Unacheza football eh? Okay, maki naona umevaa Lakers hapo. Unajua Lakers?
Najua.
Ni nini hiyo?
Hii ni lebo ya wachezaji wa basketball.
Ni lebo ya wachezaji basketball. Ni lebo ya wachezaji ama lebo ya timu ya basketball?
Lebo ya timu ya wachezaji wa basketball.
Nchi gani?
Ding ding ding.
Eh? Marekani eh? Okay, sawa. Wageukie warembo sasa. Kazi uliifanya ya kumchagua huyo mrembo ukamnongoneza Alia, Na warembo pia wanafanya hivyo hivyo, wa kuangalia kama unafaa ama haufai kwa muonekano kwa mara ya kwanza. Sawa. Mungu akujalie nywele zako zisiwe vikwazo kwao, muonekano wako usiwe kikwazo kwao, na taa zikaendelee kuwaka. Hii ni baada ya 3
Garabi. 3, 2, 1.
2, 1.
Zai Tris.
Hii ni maajabu.
Oh. Pigeni makofi, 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 makofi mengi.
Zai. Tris.
Tracy na Zai.
Zai yake. Tris yake.
Zai anakwambiaje? Mimi napenda mwanaume awe na sauti. Awe na sauti akiniambia acha, acha.
Acha.
Niache.
Haya, huyu ndo atamwambia acha.
Kumbuka.
Safi kabisa. Nataka nisikie kutoka kwa Tris. Ikiwa ni episode ya pili, mimi nimekwisha kuwa kwenye fungu ambalo wewe ni mwanamke ambaye ni mbaguzi, mchaguaji sana. Sasa leo hii taa yako kuwaka haraka hivi kidogo nimeshtuka. Nini kimetokea?
Mr. Right yuko smart, kapendeza. So nasubiri profile ipo atanivutia zaidi.
Okay? Zai, huyu ndio umeona atakwambia acha, tukaache.
Kabisa.
Kwa muonekano wake tu.
Au mmeangalizana nywele, wewe una babucha, mwenzako ana zeze.
Inawezekana.
Maana unajua kila mtu garabia anaangalia mtu ambaye jinsi, kwa sababu ukimwangalia Zai kichwani ha mzigo huu, ana kitanga cha kuni. Na huyu naye huku naye ukiangalia vile vile ana bambucha.
Hapo mtoto lazima atoke. Yuko vizuri pia.
Mjamaika, Mjamaika.
So tuko vizuri. Profile ya kwanza tuifahamu bro. Mpaka unafuga nywele pengine ni msanii, tuambie kuhusiana na wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Ismaili. Natokea Tabata, naishi Tabata, nimepanga chumba.
Umri?
Ila vile vile nafanya kazi ya library.
Wewe ni librarian.
Library.
Yaani unabana CD zile za movie za kina Jomong.
Bana CD narusha nyimbo, movie.
Hawa ndo wale, umesikia? 10,000 nakupa zote 400.
Garabi usisubutu. Watu kama huyo usisubutu wakapanga kwako. 12 asubuhi kashaanza kuweka. Mwisho na ya ya ya.
Bro, kwa hiyo zile 400 zote unazo?
Naam.
Zile 400 unazo zote zile? Hiyo kama una di mbili huwezi elewa hiyo. Eti mmeelewa nyinyi?
Wenye dimbili washaelewa.
Wewe nimeelewa. Luvanda nini wewe tulia. Sitaki tu kuchangia mada hiyo.
Okay, wewe ni unafanya library, ni ya kwako, ofisi yako?
Ya, ni ya kwangu.
Okay, na ipo kule kule Tabata?
Ipo Tabata.
Tabata umejenga kwenu ama umepanga?
Hapana, nimepanga.
Umepanga eh? Una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Hapana, sijabarika mtoto bado.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 23.
Miaka 23.
Yeah.
Okay. Leo.
Miaka 23.
Kuna watu wanapenda kukimbilia majukumu.
Hapana, 23 kweli.
Unaishi mwenyewe?
Kumbuka unaona anadanganya?
Naishi mwenyewe.
Yani sio kama nadanganya. Yani nimeona mtoto anakimbilia majukumu.
Unamuona kama ni mtoto bado.
Yani bado kuna vitu naviona kwenye miaka 23. Ni bado unakuja kwa mwanamke unaweza ukahisi kama vile unachelewa Garabi, kwa sababu wewe mwanamke, wanawake wana matambo makubwa, matambo, tambo lake mtu anaweza, kifano ukimwangalia Johari, unaona vizuri, anaweza kajiona kwamba kila siku mbona anazidi kuwa mpana, anazidi kutanuka. Lakini sisi kwa watu wa kiume kufikia miaka 23 bado mimi naona, kwa sababu bado una nafasi nyingi ya kujiandaa kwenye maisha, unakamilisha mambo yako. Na kama hivyo library, labda unaweza kushangaa library hiyo CD labda ziko 5, unaona vizuri, unaweza jipa nafasi ya kujaza mzigo wa kutosha kwenye library ili ukatambaa vizuri.
Kwa hiyo kumbuka nataka kusema kwamba alipokuja hapa Mr. Right amewahi.
Hii yani mimi kwa mtazamo wangu mimi ukiniambia kama kumbuka amewahi, kwa sababu ukimwangalia kama ukimuuliza kwenye ratiba angekuwa anasoma miaka 23 labda iko chuo. Unaona vizuri kama ingekuwa mtu ambaye ameifukuzia elimu.
Yaani ndo swali langu ambalo lilikuwa linafuata. Nataka kujua level yako ya education, ya elimu iko wapi?
Nimesha form 4.
Umeisha form 4?
Afadhali inatosha.
Okay, sawa.
Lakini Alia, kumbuka anavyo complain na mshikaji kuwa na miaka 23.
Na ni kwako? Yeah.
Ni mtu mzima tayari.
Of course mtu mzima 18 kuendelea.
Hapa kuna warembo wako chini ya miaka 23. Uongo? Hakuna ambaye ana miaka 22 hapa. Huyu hapa ana miaka 22 huyu. Na yuko hapo. Na una mtoto eti? Una mtoto?
Umeona balaa?
Mbona naongea hivyo?
Nimekwambia yule dada ni kiburi.
Ndio.
Akiondoka na mtu hapa, akiondoka na mtu hapa, mimi naacha kazi hapa.
We, huyu si ndio ile wiki iliyopita alikuwa pale?
Wiki alikuwa king'anga, kila uchomwambia kang'ang'ania. Huyo bwana watu wanamtu, wazie wote wanamtoa kasoro yeye.
Kagadia.
Namtaka hivyo hivyo. Nampenda yeye na wewe mwenye mahusiano aliyopita.
Jamani, kakunyali Gara B, sijui kama umeiona hiyo.
No, alikuwa ananijibu. Mimi nimemuelewa. Mimi nimemuelewa kwa alivyojibu ni kwamba yani kwamba huyu yule sio mdogo. Yani kwamba yeye ana miaka 23 na ana mtoto, yani ile yes.
22.
Unajua? Yani kwamba yes.
Alimpata na umri gani?
Ehe, kumekucha.
Miaka 16.
Afadhali. Naomba njia uani hamna. Alia. Mani DJ sogea nikae mimi hapo kwa muda. Naomba nikae kwa muda kidogo. Nasikia joto. Nasikia joto. Nasikia joto.
Umepiga na kitu kizito?
Niacheni.
Eh? No, kwa hiyo
Kuna watu wamekatwa mshipa wa noma.
unaitwa mama nani?
Mama Jacqueline.
Mama Jackie.
Makubwa.
Sawa. Anyways, okay. Hayo ni mapito yake ya Jackie, Mama Jackie.
Of course ni safari ya maisha yake na kila mmoja ana safari yake ya maisha.
Ni safari ya maisha.
Hali mbona wewe una?
Wewe unajuaje?
Hana.
Huh?
Dada yetu tuko naye hapa sisi tujikose kujua kama
Ni kweli.
Are you sure?
Alia ana mtoto au hana mtoto.
Are you sure?
Ni kweli sina kumbuka.
Huna mtoto.
Sijajaliwa bado. Kuwa na mtoto ni majaliwa pia Mwenyezi Mungu.
Hujataka.
Pia majaliwa.
Sababu kila kitu unacho, una gari nzuri, unaishi nyumba nzuri, una kazi nzuri.
Majaliwa pamoja na mipango pia ya maisha.
Mipango ningi hata mwezi 16 tu kalipuka.
Kila mtu ana mipango yake.
16 mwezi kabutua butu.
Eti hawa ilikuwa ni mipango ama ilitokea bahati mbaya?
Sawa.
Naweza kusema ilitokea tu bahati mbaya.
Hakuna cha bahati mbaya. Ungekuwa bahati mbaya ungetuliwa kwenu, ulikuwa unaenda kwa miguu ili kwa bwana, ulikuwa unaenda na akili zako timamu, ulikuwa unakwenda wewe na white. Ukubebwa kufungwa kamba.
Acha nimlinde hawa. Naomba tuachane na hawa. Mr. Right yuko hapa. Profile yake tumeisikia. Kuna swali kuhusiana na profile?
Mimi nataka nijue Mr.
Yeah.
Right, unaishi mwenyewe au unaishi na wazazi wako?
Naishi mwenyewe, nimepanga
Umeanza lini kuishi mwenyewe?
kuishi mwenyewe mpaka sasa hivi.
Ukiwa na umri gani?
Na
Ukiwa na umri gani umeanza kuishi mwenyewe?
nimeanza kuishi mwenyewe toka 2000 mwaka ya miaka 22, kwa sababu mpaka sasa hivi na mwaka mmoja.
Tangu umeanza kupanga. Sasa maiki unaelekezwa, huyu mwanamke nyumbani itakuwaje tena?
Ila kumbuka.
Kumbuka msamee jamani.
Kumbuka vipi? Hautaki tena tupate kapu hapa?
Maana mtu tu maiki Gara B unaweza kumuelekeza, maiki naye cha kuambia kuelekeza. Hivyo vingine si mtu atajifanya aoni huyu.
Ali amemaliza?
Eti Mr. Right, ni kabila gani samani?
Ndio. Mimi ni Mluguru.
Mluguru.
Kabila langu Mungu wangu naomba nitoke. Wa wapi? Wa wapi? Uluguru wa wapi?
Mluguru wa Matombo ndani ndani.
Matombo. Mama we msalabani mkombozi.
Huko huko.
Matombo msalabani au Matombo mkombozi?
Ukishafika pale Matombo kuna njia imeingia mkono wa kulia ndani ndani ambao unaenda kutokea soko la Tawa.
Sola tao, okay,
Soko la Tawa pale ukiulizia kijiji cha Kibogwa ndo napotoka.
Mama yangu nyumbani, mama nyumbani. Nyumbani.
Pole.
Bwana mimi kwangu Mtamba.
Udugu ndugu yetu.
Waukae.
Ukae kabisa sekulu.
Oh.
Longa sekulu. Sekulu nakuona aje kusola mtu anzi sampi.
Sasa hapo waukae umeniacha kwa sababu mimi nimekulia huku.
Mluguru wa mjini wewe.
Nimekulia huku.
Sawa bwana.
Nilikuwa nabahatika naenda kule mara moja moja. Kwa hiyo sasa kilugha sikipandi.
Gara B na Aria,
Haya.
Haina shida.
huyu ni mwanafamilia wetu kwa Morogoro mmoja.
Mpambanie, mpambanie sasa, mpambanie.
Sasa tutaangalia CD kama zinalipa.
Sawa. Umempiga marungu hapa, kumbe ndugu yako.
Bwana, profile ya kwanza imekwisha kwenda hewani, umejiridhisha ama kuna kitu kingine unataka kufahamu Maria?
Sasa tumalize. Mimi natamani nijue hiyo kazi yake anafanya kazi library, si ndio?
Yeah.
Yaani unaweza vipi kuendesha maisha yako? Meaning financial, are you financially free? Yani una financial freedom ama bado unajitafuta?
Kwa hiyo uliposema una financial freedom ndio umetafsiri. Are you financial free? Una financial freedom? Hebu uliza swali lako kwa Kiswahili.
Nielewe. Nielewe tu. Yani okay sawa, labda ninyoshe maelezo. Ukiachana na library una kazi nyingine ambayo unafanya, na kama ndio, kipato chako kwa mwezi Amna. Shingapi?
Mimi sina biashara nyingine tofauti na library.
Na ni ya kwako hiyo library?
Library ya kwangu.
Okay. Kwa mwezi unapiga begi kiasi gani?
Mimi waga nafunga mapato kwa wiki.
Kwa wiki?
Nafunga kwa wiki kwa maana sasa ndani ya mwezi naweza kutokea dharura yoyote.
Kwa
Ila
Kwa wiki
wiki.
naweza kwa wiki kosa kosa naweza kupata 150,000.
150,000.
150,000.
Tuseme kila wiki akipata 150,000 kwa mwezi, maana yake hiyo ni
Ana 600,000. 600,000 hiyo.
600,000.
Lakini kazi zao pia zina msimu. Kama sasa hivi si biashara ipo sana.
Biashara sasa hivi ipo kwa sababu series kibao.
Series kibao.
Na zile 400.
Elewa series. Elewa series, zingatia series.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Anyway.
Yeah.
Profile ya kwanza imekwenda hewani, muda unakimbia na tunataka tuone reactions za warembo. Je, ni Zai ama Tracy ataendelea kubaki ama yupo ambaye ataongezeka kwenye hii profile? Na hii ni baada ya 3, 2.
2 1.
Moja.
Angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea, Tracy ameondoka.
Yule Tracy, yule ngoja kwanza.
Nilijua dada Kiswalu.
Umemwona yule Tracy alivyozima nini yake tai?
Si nilikwambia mimi? Haraka haraka kwa hasira kama vile ndo anabana ile CD yenyewe.
Moja kati ya vitu ambavyo Tracy atakuwa ameondoka, umri utakuwa ni sababu mojawapo. Uongo kweli?
Sio hata umri, kipato.
Dada anapenda hela, anatamani kwenye fedha ingekuwa na sura yake.
Tracy, tuambie kwa nini umeondoka?
Cha kwanza umri, na miaka 23 na miaka 24, yani nimemzidi mmoja.
Niliona pale ulivyosema 23 kwa.
Alafu cha pili pia kipato, yani 600,000 kwa mwezi for me hapana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, no.
Niko honest.
That is not for you. Hiyo ni 600,000 yake. You get it?
Of course, yani yeye akishanioa.
Ah, yani kashaweka ya kwake for me.
For me, 600,000 for me.
Kwani we Tracy, wewe unafanya biashara gani?
Mimi mkulima.
Eh?
Mkulima.
Unalima nini?
Mpunga.
Wapi?
Morogoro.
Sasa si ndio kwa jirani?
Hapana, yani 600,000 ndogo, yani
Wewe unapata shilingi ngapi kwenye kilimo chako?
mimi milioni 10. Yes.
Milioni 10?
Milioni ngapi?
Ndio, nikivuna
Sasa dada mkulima, una shepu nzuri, una sura nzuri, una rangi. Hapa ulifuata nini? Kama wakulima wenzako kuona wa mipunga au wa mtama?
nampata mume jamani.
Na.
Hiyo ni hela zangu, yani sio na yeye.
Sasa basi wewe unaonaje kwenye milioni 10 ukamwezesha, kama ungekuwa mpendo
Sasa wewe.
No,
ukamwezesha? Kwani kuna wanawake, mbona kuna wanawake tunajua wanaonga. Na mwanaume akimtaka anamwezesha.
mi sipo huko.
Kwa hiyo wewe Tracy, mapenzi wewe upo kwenye mapenzi kwa sababu ya pesa?
Hapana, ila ikikosekana, yani mimi
Kumbe. Kwa sababu kama mtu unampenda kiukweli ukweli, yani unampenda for real, mnasaidiana, maisha kusaidiana.
Kabisa.
for me no.
Okay, Tracy ameondoka, Zai amebaki, tuendelee kuishi na Zai. Tusikie profile ya mwisho ya Mr. Right. Kwa nini yupo single bro? Wewe uko library pale, wanakuja babies kama zote. Wateja wako wakubwa ni watoto wa kike, si ndio?
Ndio.
Umeona balaa hilo? Sasa unakosaje baby? Kwa nini uko single na uko hapa kwenye stage ya Mr. Right? Kitu gani kimetokea?
Nilikuwa naye msichana lakini tulishindwana.
Mlishindwana nini?
As simple as that.
Tulishindwana kitabia.
Tabia, yani, nyosha maelezo Mluguru mwenzangu.
Tabia yake mbaya.
Tabia, wewe ulikuwa na tabia yako na yeye tabia yake, au kulikuwa na nini ambacho kinaendelea baina yako na yake?
Yaani kiufupi kila mwanaume ambaye anahitaji kupata mwanamke anataka kupata mwanamke ambaye anamsikiliza kwa kila jambo. Lakini sasa yeye huenda kwa vile nilikutana naye pale, labda huenda ndo nimekurupuka. Kwa sababu tabia yake ilikuwa sasa kuja kujua tabia yake nilikuwa ni ya ovyo. Yeye wanaume ndo rafiki zake. Sasa kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke kweli?
Upo, upo,
Upo.
Hapana.
Mbona hao marafiki zangu?
upo, upo.
Hapana, sio kweli.
Mbona mimi sisi rafiki yetu Haria
Mbona hao marafiki zangu?
Hapana.
Unataka kuzungumza nini hapo?
na tunajua mahusiano yake,
Kusema kweli hiyo kwangu mimi ilikuwa ni sababu, kwa sababu yeye binafsi
na ulikuwa una sera zilikuishia kwenye jimbo lako.
Mbona kama anataka kulia? Mbona? Mbona?
hapana, sio kama nilikuwa sina sera. Kiufupi nishamkuta na matukio mengi na hawa wanaume ambao wanasema rafiki zake.
Okay, sawa.
Na ndio maana hata nikawa najaribu kuficha tu nisiseme yote.
Na ulikuwa unataka kumfichia kidogo siri. Hapo nimekupenda. Hiyo ndio stara ya mwanaume. Mwanaume aliyekamilika hawezi kueleza madhaifu ya mwanamke aliyeachana naye. Hiyo ndio stara. Kuna utofauti wa mtoto wa kiume kwenda jandoni na kwenda kwa Dr. Haji.
Lakini wakati mwingine anatakiwa azungumze ili tujifunze.
Sawa.
Hapana.
Kile ambacho kimemkuta kinaweza kuwa ni fundisho kwa mtu mwingine ambaye anazungumza.
Galabi, mwanaume aliyekamilika, aliyeambiwa. Ndio maana tukapewa hili, sio kwa ajili ya kunywa maji kudu kudu kudu. Mwanaume aliyekamilika lazima awe na tafsida.
Na hata akilieleza basi atafutie maana au msemo maalum ambao hautamgharimu aliyekuwa anamzungumzia, hana pia hautamgharimu yeye ambaye anapozungumza. Hiyo ndio desturi ya wanaume ambao tumeenda jandoni.
Basi amemstiri yule ambaye amemwacha. Hesabu tuone reaction nani anabaki hapo.
Ngoja swali la mwisho kwanza kabla tujahesabu. Mahusiano yako marefu ambayo yamekaa muda mrefu ni muda gani?
Naweza kusema labda miezi 7 hivi.
Bwana wewe una short course, short course. Garabi, mimi mluguru mwenzangu short course, short course, short course, short.
Jamani hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Zai. Zai kabaki.
Zai.
Tumsikilize Zai.
Zai kabaki, umsikilize nini tena?
Kabaki ndio. Kila shetani na mbuyu wake.
Kweli mtu sio nyao.
Alafu leo kama umeamini kuna upepo mundani, leo kuna hisi kabisa Bwana wa majeshi yuko mahali hapa jioni ya leo.
Kwa kweli. Alia.
Ndio.
Zai ndo yeye?
Sio.
Sio? Bro, haujamtaja Zai.
Yeah.
Tuendelee na Zai ama unamtaka yule yule ambaye ulimtaja kwa Alia upambane naye?
Nilimtaja ndo ambaye namhitaji.
Ah, kwa hiyo Zai, I'm sorry.
Hakutaki, hajakuwashia hata.
Hapana.
Mdogo wangu ni jiedit.
Zai kaondoka.
Umeshakosa sasa.
Na roho inamuuma maskini ya Mungu,
Sawa.
Sasa
nimpe pole, pole, muonyesha ujasiri, pole maskini ya Mungu.
mbona kama atakulia?
Oh.
Kiukweli anisamehe.
Anataka maskini ya Mungu, don't cry, don't cry, don't cry Zari.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Jamani. Haikuwa bahati sawa eh?
Unaona?
Kuna maisha baada ya haya.
Ndio maana saa nyingine watu wakija hapa wanazimiwa taa wote, nani anataka kuumbuka hivi?
Kuna maisha baada ya haya. Si ajabu labda wangekuweka pale, ungekaa pale ungepigwa vumbi kwenye kibanda cha CD, unaona vizuri.
Sasa ngoja.
Ungekaa pale ndugu yangu ungekuona bana sana tu CD. Maana paka watu waje 10 ndio 10,000. Mtu mmoja buku. Shukuru ndugu yangu. Kila likuepukalo lina heri na wewe Zai, sawa? Mungu atakupa ulofanana naye.
Hiyo nimependa daktari. Hiyo nzuri.
Kweli usione so.
Kwa hiyo unataka kuendelea na uliniambia?
Anataka kuendelea naye.
Hajakuwashia taa.
Fresh.
Sawa.
Kifupi hakutaki.
Sawa.
Sio shida zake.
Juliana, njoo.
Golden Girl. Golden Girl.
Njoo hapa.
Watu wanachaguana vimo.
Ah, Julie we.
Kwanza Juliana tupe catwalk kwanza.
Kaba.
Anzia pale. Twende kazi.
Julie anamcheki, anamcheki.
DJ Baffy, let's go. Twende nipe catwalk.
Ah ah. Ah ah.
Aya, rudi mama.
Ah ah. Ah ah. Anamwita we Julie.
Juliana.
Ah ah. Jamani, jamani, jamani.
Ila ukiangalia kwa mbalimbali kama vile wana
Wewe Mr. Right. Wewe Mr. Right, hapo utaweza?
Yeah. Antaweza.
Utaweza eh?
Ndo shida zangu hizo.
Ndo
ndio shida?
Shida zangu.
ugonjwa wake.
Hivyo huyu ananifaa. Naanza kukuelewa mdogo wangu. Mdogo wangu twende sasa. Naanza kukuelewa.
Haya, sawa.
Ndio shida zetu hizo.
Twende kazi.
Twende hapo. Someshe sound.
Wapange vizuri waonekane kwenye screen sasa. Huyu mmoja asawe upande huu, mwingine upande huu.
Njoo sasa Juliana.
Juliana simama hivi.
Juliana. Juliana, njoo.
Juliana amekaa kazi kazi.
Kazi kazi.
Okay.
Haya.
Juliana utipoti hilo, unaweza kuondoka nalo wewe.
Action.
Una dakika moja bro.
Hey, mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Hapo mwisho kabisa.
Hapana. Hapana, sio mwisho.
Twende kazi.
Situangushwe Ruguru mdogo wangu. Chonde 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 chonde.
Samani, ni mara ya kwanza kweli kuonana na wewe, lakini kutoka kusema ukweli toka nimefika hapa moyo wangu umekufa, umefariki juu yako. Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa nahitaji niwe na wewe, ikiwezekana ndoa, uje kuwa mtoto wangu. Tafadhali nakuomba nikubalie.
Unaniona nilivyo?
Kuona
Sitapauka.
hautapauka.
Kweli, niangalie.
Nishapenda boga, yani napenda na ua lake.
Kweli? Okay.
I love you. Utakuwa tayari? Utakuwa tayari?
Piga mistari, sijakuelewa.
Hujanielewa?
Piga mistari.
Piga mistari, nipige magoti.
Piga mistari wewe tu.
Ili ndio ujue kama nakupenda. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Piga mistari.
Piga mistari.
Apige mstari.
Mistari hapana, napiga magoti ili ujue kabisa kama kweli nakupenda.
Mistari gani unataka achane mistari au?
Sawa.
Tafadhali Juliana, nakupenda mwenzako. Niko tayari kufanya kila jambo juu yako. So naomba unikubalie.
Ukumbuke kuna CD library.
Why? Why CD?
I love you.
Kuna flash. Juliana, fanya maamuzi.
Vipi Juliana? Waluguru vipi?
Mwone huruma.
Unawajua wananongwa. Wanapenda kulalamika. Namueleza na madhaifu yetu kabisa tulivyo. Tunasema sisi hatupigi mwanamke, bado ukiingia una neno, ukitoka na neno. Saa 7, saa 8.
Julie,
Mimi
please.
uniahidi utanitunza,
Yeah, nitakutunza,
Mdogo wangu ulia kidogo eti.
utanisikiliza,
nitakusikiliza, nitakuheshimu na kukujali.
utaniheshimu. Okay. Sawa, nimekubali.
Oh!
Thank you.
We. Wamepoa?
Oya, bahati yako kijana.
Wamepoa?
Yaani angekukataa huyu na yule dada wa watu umemkataa, leo usingepapenda hapa.
Ila nani Juliana shemeji yangu, punguza kihelehele. Kwa sababu huo mzigo hujapewa, hata hujapewa ruksa ya kufungua, ushafungua, ushajificha kibegani na unataka kuondoka. Kuwa mpole.
Wewe Juliana anataka matunzo. Hana
Hapana.
Kwa wale walikuwa wanajua ni cha kwake hicho kinamhusu.
shida na 600,000.
Nakashake hapa Garabi uoni.
Siku nyingi sana.
Ni yako hiyo? Umepewa?
Sijapewa ila.
Umechukua.
Ya ushamkabidhi?
Shamkabidhi. Yeah.
Ndani kuna nini?
Nani?
Geuka huku basi Juliana, unatupa sana mgongo.
Nimewekea surprise.
Hem nione. You surprise tuione hapa hapa. Sio kaika ya mabomu.
Nini tena?
Cha ajabu kwani?
Awe, hii nini?
Hamna hata cha ajabu.
Earphone au?
Afu hii kuna barua.
Hii ni earphone au?
Siri yake.
Wewe, sio earphone.
Earphone.
Ah, kiahu.
Bwana, hongera sana, hongera sana Juliana pamoja na Mr.
Thank you brother.
Rasta Mluguru Mkude. Mimi naomba nitangaze tumepata tena kwa mara nyingine Mr. and Mrs. Mr. and Mrs.
Right.
Mpatie kumbato moja amazing na hiyo Juliana.
Right. Woyo.
We, mlete hapa, mlete hapa.
Mambo hayo.
Njoni hapa mpige picha.
Twende.
Hey. Leta mic msikie.
Kabidhi microphone hiyo. We. Anatamba. Wewe ndugu yako huyu anatamba.
Bafi subiri, Bafi subiri.
Ngoja ngoja ngoja. Sio muda wake, subiri aondoke.
Ikatwe miguu, ikatwe miguu.
Ondoke. Bafi ngoja basi,
Haya, pigeni picha, pigeni
Ngoja subiri
ameniambia uondoke.
picha.
Sawa.
Subiri aondoke. Pige picha.
Mapozi, mapozi, mapozi. Leta kusaidia ile boxi. Juliana jamani, kishashika ukuta.
Juliana na mbwembwe. Juliana wifi umeambiwa upunguze
Aha, hello. Ila pose kali.
sana.
Yeah. Lingine, pose lingine. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio.
Jamani, jamani. Alafu dada yuko nani Garabi, mpende udada Juliana popote unapompeleka.
Popote.
Halmashauri, manispaa, wizara yani.
Anapangika. Haya, pose la mwisho, pose la mwisho la kinyama zaidi, pose la mwisho.
Kweli.
Pose la mwisho.
Mama yangu.
We, utamwaga razi, utamwaga razi.
Kweli shughuli hivyo.
Garabi inatosha, inatosha Garabi. Garabi.
Utamwaga razi.
Garabi watalala hao. Watalala huko. Oh.
Nye, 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 nye.
Nimekwambia mimi haya mambo. Garabi watalala huko, nilikwambia unanibishia. Garabi watalala huko.
Bwana, hebu njoni muondoke.
Nye.
Bafi, warudishe Bafi, warudishe DJ Bafi, warudishe hapo, warudishe. Warudishe.
Twende. Mr. Right.
Bwana, hongereni sana na tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia bro, umekuja lakini pia umempata Juliana, kitu ambacho sikuona Kama inakuwa ni rahisi, hata Alia hajaamini kama hichi kimeweza kutokea.
Kiukweli kabisa.
Lakini tunayo furaha kwamba couple hii imepatikana. Tunatakia kila la heri. Red carpet inawasubiri mnapoondoka namna hiyo. Oh.
Ukambanisha, ukamfundisha kufanya Adobe. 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 Kukatakata vitu vya sauti nini?
Wapigeni makofi, wapigeni makofi.
Morogoro oye!
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Bafi, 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 bafi. Haya, hawapo. Kaka mkubwa Gara B, ukisikia Mungu anakupa kichaa, we niambie pale. Niambie yule mwanamke, hivyo kuna ugumu gani wewe mwanaume kautumia? Mimi najua mwanamke aiba yake kidogo unakataa kataa, unayumba yumba, unafanya hivi, unaonesha ile aiba nini ya mwanamke. Hizo umeona gani kupigwa goti tu unaondoka? Kweli? Utapigwa goti na watu wangapi?
Wewe earphone.
Tunakwenda break, tunakwenda break.
Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.